Naam, tarehe 29 mwezi wa kwanza 2023 ndio siku iliyoahidiwa kwamba itakuwa ni siku ya uchaguzi wa mashabiki wanachama wa Simba Sports Club kuuchagua uongozi mpya ambao utakwenda kuwaongoza kwa muda wa miaka 4 mbele, kuacha ule uongozi ambao unafanya kazi kwa sasa. Leo siku imekaribia, tuseme siku imefika, na kama unavyoona tayari wameshafika katika ukumbi wa JNICC kwa ajili ya kufanya kile kilichokuwa ni haki yao, kuuchagua uongozi ambao utakwenda kudumu kwa miaka 4 kuanzia sasa leo hii, ambapo tutamfahamu nani atakuwa mwenyekiti mpya, wajumbe wa bodi wapya kutoka hapa JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Tukiwepo hapa tutakuletea habari zote zitakazojiri kutoka humu ndani, ni nani aliyepita, nani kabaki, nani kachukua kuwa mjumbe, nani atakayekuja kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kaa karibu na peji zetu ili uendelee kupata nini ambacho kitaendelea kwa kutokea hapa. Nikukumbushe tu ni mkutano, ni Simba Sports Club Annual General Meeting 2022 ambayo imepelekwa 2023. Nikutakie utazamaji mwema na uendelee kuwepo nasi katika peji zetu ili kujua ni nini kitakachojiri kutoka hapa JNICC. Nani atapita, nani hatopita. Sera zao zimeshanadiwa, tumezisikia zote. Kilichobaki ni kusubiri kujua kwamba ni nani ambaye atapewa kijiti kipya ama tutatembea na mwenyekiti wa zamani, na je, wajumbe watakuwa kina nani? Karibu tuwe sote, karibu tujue nini kitakachojiri hapa JNICC. Karibu sana, wanachama wakiendelea kupanga foleni yao ili kuendelea kupata haki yao ya msingi ya wanachama. Nikukumbushe tu, kama si mwanachama wa Simba Sports Club hauruhusiwi kupiga kura siku hii ya leo. Kama si mwanachama wa Simba Sports Club, basi katiba haikuruhusu kupiga kura leo hii. Hivyo kwa wale wote ambao ni wanachama bado wanakaribishwa kufika mahali hapa ili wapate kufanya kile ambacho ni haki yao ya msingi, kumchagua kiongozi ambao atakwenda kuwasimamia kwa muda wa miaka 4 mingine. Yamejadiliwa, sera zimenadiwa, tumesikia vitu ambavyo viongozi wameviahidi iwapo watapitishwa katika awamu hii. Kila mmoja ameshawasikiliza, tunasubiri tu kujua nani atakayepita na nani ambaye atabakia. Shukran sana. Nimekutana na mwanachama, bila shaka hapa tunakutana na wanachama peke yao, maana ndio wanaoruhusiwa kuja hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Ponela.
Ramadhani Ponela, kutokea wapi?
Mimi ni mwanachama kutoka Buguruni, tawi la Machava.
Tawi la Machava Buguruni. E bwana, uchaguzi wa msimu huu kipi kimekuvutia zaidi kuanzia unaanzishwa mpaka kufikia siku ya leo ambao unaenda kufanya haki yako ya msingi ya kupiga kura?
Kikubwa kilichonivutia, wagombea wamejitahidi kutufikia wanachama kwenye kunadi sera zao. Yaani ni wanachama wachache sana ambao hawajasikiliza sera za wagombea. Kwa hiyo zile sera pia peke yake zimenifanya nije kutekeleza haki yangu ya kimsingi ya kuja kumchagua yule ambaye naona sera zake zimeniingia ambazo zinaweza zikaisaidia timu yetu ya Simba Sports Club.
Tukiachana na nani atakayepita, ni kitu gani ambacho unakitamani uongozi ujao wa Simba ambao mnauchagua leo hii unatamani ukufanyie?
La kwanza ni kufuzu fainali za michuano ya Afrika. Hicho ndio kiu yetu ya kwanza. Lakini la pili ni kufanya vizuri katika ligi yetu ya nyumbani. Maanake tunapokuwa tunafanya vibaya, hiki ndio kinachotufanya wana Simba wengi kuwa wanyonge na kunungunika. Kwa hiyo uongozi wowote utakaoingia ujue kabisa kwamba wanachama tunataka kuchukua ligi yetu ya nyumbani mara mfululizo mpaka pale tutakaposema wenyewe sasa tumelizika.
Kuna sera za msimu uliopita wa uchaguzi, baadhi yake hazikukamilika. Ninyi kama wanachama mnajisikiaje kumpata kiongozi ambaye hakutekeleza labda zile sera zenu?
Nafikiri wanachama wa Simba ni watu makini na watu wenye akili timamu. Ndio tunakwenda kufanya mabadiliko leo. Leo ndio tunapokwenda kuitengeneza klabu yetu ya Simba kwenye kufanya uchaguzi huo. Kwa hiyo yule ambaye tunaamini ni sehemu ya kikwazo ya kutukwamisha, wale ambao watu wametupa ahadi kwenye chaguzi iliyopita 2018, leo tunaenda kuangalia nafasi hii, nani anastahili, nani hastahili kwa maslahi mapana ya timu yetu.
Ukiangalia idadi ya wanachama wanasema imeongezeka kwa asilimia ndogo sana kutoka uongozi uliopita. Unahisi ni nini hasa kilichosababisha, kilichochangia wanachama kuwa wana usajili mdogo kuliko kipindi kingine?
Uongozi uliopita haukusimamia vizuri juu ya usajili wa wanachama. Zaidi ya miaka 5 hakujawahi kutoka kadi za wanachama mpya za wana Simba Sports Club. Kwa hiyo wote unaona ni wanachama ambao wa 2018 Hakuna 2019 wala na 20.
Hapa tuzungumze hapa hapa kwa wanachama wapya. Unatamani wafanye nini uongozi unaokuja?
La kwanza ni kuhakikisha mifumo mizuri ya kusajili wanachama wapya. Lakini tuliona kuna baadhi ya mgombea alitufungulia vitu, sema ibara ya 8 ya katiba ya Simba Sports inasema wanachama mwisho wanapofika 50,000 ni kikomo cha wanachama wa Simba. Wakipita wao wataenda kusimamia hichi kikomo kisiwepo. Kwa hiyo nafikiri uongozi mpya unajua katika kuomba kwao kula, miongoni mwa maswali walikuwa wakiulizwa ni hilo swala la usajiliji wa wanachama mpya. Watu wengi wana kadi za ushabiki, kadi za wanachama hamna. Kwa hiyo hakuna mgombea ambaye hajakutana na swali hilo, awe mpya awe wa zamani. Kwa hiyo naamini viongozi watakaopatikana ndio itakayekwenda kuwa sehemu ya kazi yao ya kwanza.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri kwenye uchaguzi wenu, mkafanye jambo litakalokuwa sahihi kwa maslahi yenu na timu yenu.
Basi na sisi nashukuru, niwatakie ni kazi njema na pia niutakie uchaguzi mwema.
Shukrani sana.
Hamna shida.
Umeme wake umeme si lazima tunapiga kula hapa.
Lazima kura ipigwe.
Ipigwe.
Bwana, wewe unatamani umpate kiongozi wa namna ipi?
Wa maendeleo ya Simba.
Wa maendeleo ya Simba. Wanasema kwamba uongozi uliopita kuna baadhi ya sera haukuzitimiza.
Ndio.
Kwenu mlijisikiaje?
Maumivu yani.
Maumivu. Naamini mnatamani msirudie kosa hilo.
Sana, yani hii ndio tunachokusudia zaidi, yani kwamba tuwe kwenye mfumo mwingine wa juu zaidi ya kuumizwa.
Kulingana na sera zote ambazo umezisikia kabla ya leo siku ya uchaguzi, yoyote atakayepita unaiona Simba ikienda wapi?
Nataka iende mbele yani.
Kulingana na sera zao wao, unaona kabisa kwamba wakipita wale yoyote yule, unaiona Simba ikienda wapi kulingana na sera zao?
Naona itaenda mbele kwa sababu huu umati ulioko hapa lazima atauogopa kimaendeleo, lazima tuletee maendeleo.
Bwana, wanasema kwamba wanachama ongezeko limekuwa linaenda taratibu sana, kwamba kuna utaratibu fulani ambao umezuia wanachama kuongezeka. Ni kama mnanyimwa haki ya msingi watu wapya kutoka kuwa mashabiki kwenda kuwa wanachama, ni kweli?
Kweli, kwa sababu shida kwamba ule utendaji wa kuingia watu ndani na utendaji wa katika kadi ya ukaguzi unacheleweshwa nje huko.
Shida ni Sasa ninyi hapa mna kipi mnatamani kuongea na uongozi kwa hii foleni ambayo ipo?
Viongozi wamejificha, hawataki kuja kuongea, tupange wote kwa sababu sisi wenyewe ni wana Simba vile, tunaweza tukaisimamia Simba yetu vile vile. Anaweza akachaguliwa watu wa Simba kwa hapo hapo simamia hivi na hivi, watu tungelisongesha mpaka mida yetu ya saa 8 saa 9 ya uchaguzi ingepita, ingekuwa rahisi, lakini nahisi itakuwa saa 2.
Bwana, wanasema wenyewe kwamba ni bora wachaguliwe wenyewe, wajipange wenyewe kwa sababu ni watu wazima. Labda uongozi uliangalia hili swala kwa sababu walioko nje na hali ya hewa haviendani kabisa kuwaweka watu eneo hili. Jua ni kali mno. Wengi wanasema wamekaa zaidi ya masaa 3 hapa. Bwana, sisi endelea kufuatilia peji zetu ili kujua nini kitakachojiri kutoka hapa JNICC, ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa. Wapo ni wengi, wapo ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Wanachama ni wengi na hauwezi ukawamaliza kwa muda mchache. Wote wanataka kufanya haki yao ya msingi ni kupiga kura. Ndio kilichowaweka hapa. Si kwamba hawana shughuli zao za kufanya, wana shughuli zao nyingi, lakini haki yao ya msingi ni kupiga kura ili kuwapata viongozi wao wapya ambao watafanya nao kazi kwa muda wa miaka 4 inayokuja. Sera zimeshasikika. Leo ndio ile siku ambao wenyewe wanachama wanakwambia kumchinja mtu atamchinja hata kama itakuwa ni saa 10 usiku.